Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Rayvanny Vanny Boy pamoja na Nandy pamoja Nandy akiwa na msanii wake ambaye anaitwa Yami TZ. Yami TZ mtoto wa kike ambaye anakimbiza kwelikweli kwa sasa, kwa sasa hivi anafanya vizuri. Rayvanny bana kutoka sake wa Instagram ameamua kutoa pongezi kubwa sana kwenda kwa Nandy kwa hatua kubwa ambayo kaipiga kuwa mtoto wa kike ambaye amefungua leko lebo kwa mara ya kwanza. Amesubutu kiukweli, ni jambo kubwa sana kufungua leko lebo kiukweli si jambo la kitoto. Ni lazima tu appreciate tuone kwamba yes, mziki unakuwa na mziki unalipa na watoto wa kike sasa hivi wameamka. Nandy yeye anafungua leko lebo ni ya kusaini watoto wa kike tu, nadhani imeshafunguliwa na msanii wa kwanza ya MTZ tayari ameshatambulishwa. Kwa hiyo wale wengine tunaona hata hizi leko lebo za watoto ambazo zinakuwa zina mixa watoto wa kiume na wa kike, unaona wa kiume wanakuwa ni wengi kuliko wa kike. Tukiangalia tukizungumzia kwanza WCB yenyewe, wa kiume alikuwepo wengi kuliko wa kike. Alikuwepo Queen Darleen, lakini wa kiume alikuwa ni Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, lakini na Diamond mwenyewe, lakini wa kike alikuwepo mmoja, baadaye akaongeza Zuchu. Zuchu amekuja kuingia, wengine wakawa washajitoa tayari, kama kina Harmonize walikuwa wameshajiondoa, umeona. Kwa hiyo wa kiume wanakuwepo wengi sana kuliko wa kike. Ukienda Kings Music hakuna wa kike hata mmoja, wote ni wa kiume. Ukienda Konde Gang alikuwepo Angela, lakini ukienda Next Level unaona unakutana na wa kiume mmoja, bado ndo anajivuta inatafuta kusaini wengine, lakini wa kike pia wanakuwa ni wachache kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo Nandy yeye ameona kwamba okay, kwa sababu wa kiume wapo na wanasaini wa kiume wengi pia, acha mimi nifungue ambayo itasaini watoto wa kike tu, na ndo kakifanya hicho. Sasa Rayvanny bana ameguswa hicho kitendo ambacho mwanadada Nandy kaweza kukifanya kutoka sasa wa Instagram. Imebidi ampongeze kwa kile kitu ambacho amekifanya, ni hatua kubwa sana, ni big movement. Akamwambia kwamba wasanii wa kike ni chachu nzuri kwenye sanaa yetu. Wasanii wa kike ni chachu nzuri kwenye sanaa yetu, na akasema kwamba proud of you Nandy, all the best queen ya MTZ. Ngoma zote ni kali, ngoma zote ambazo umetoa ni kali kweli kweli. Na hongera, Mungu akubariki ufike mbali na utimize malengo yako. Mwanadada huyu. Kwa na Rayvanny kampongeza Nandy, lakini pia kampongeza Yami kwa kuweza kufanya vizuri, ngoma ni kali kweli kweli, na ameamua kumuunga mkono, amemsupport kifupi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni support tosha kabisa. Yaani hata kama umepostiwa Insta story, hiyo ni support kubwa sana. Big up sana kwako Rayvanny. Umeona kitu ndani yake, amesikiza nyimbo zote za Yami, ameona kwamba yes, huyu mtoto anajua kuimba. Huyu mtoto anajua kuimba na ana kipaji kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba ngoma zote ni kali. Unasema kwamba msanii amepokelewa vizuri, nyota yake inang'ara sana. Mungu amsaidie afike mbali. Wanawake tunaweza, tukishikana mikono, niaminini mimi atafika mbali huyu binti. Wasema kwamba Rayvanny anafungua tu show, Konde Boy ndo anafanya finishing. Ngoja uone, anampigia tu hesabu. Yaani sasa hivi kitakachokuja kuandikwa na Harmonize kitakuwa ni mara sita ya kile alichokiandika Rayvanny. Kwamba Rayvanny ameshaandika, ameshamaliza, lakini anayekuja kufanya sasa kufunika kazi zote atakuwa si mwingine, atakuwa ni huyu ambaye ni Konde Boy. Wasa kwamba asante kwa kunisapoti, hii ni kubwa kwangu. Ni Yami, lakini Yami fake. Wanasema kwamba au unampa tu moyo, ngoma mbaya ila aende tu itafika mbali. Okay, tumeshawajua wasanii mnasapotiana vizuri kweli kweli. Wasema she is so beautiful, wasema kwamba wow nice, nimependa. Wasema ndivyo inavyotakiwa kupeana support. Huo ndo moyo sasa wa kumsupport msanii hata kama ni mchanga, hata kama hajui chochote. Amini kabisa atafika mbali, na pia unamtia moyo. Akiona Rayvanny kanisupport, amesema kwamba ngoma yangu ni kali, anajisikia vizuri, atafanya vizuri zaidi na zaidi ya hapo alichokuwa anafanya mwanzoni. Mimi nimekubali sana Rayvanny kwa kitu ambacho nime appreciate kwa huyu binti. Wanasema anatafuta kolabo huyo, kaona demu ana nyota yake na kula Wasafi na kolabo zimepungua. Haki ya Mungu, Rayvanny akisema asimame mwenyewe mwaka huu hadi uishe 2024 atakuwa ni Rich Mavoko. Hatokuja kutoa wimbo ukapata views 1 million ndani ya siku 3, sio moja, hata siku 3 au 4 hatoweza.
kuingia kwenye trending namba 1 hata siku moja hataweza. Atoe wimbo na Zuchu kisha atoe nyimbo zake, kwamba anasema kwamba hataweza kuingia kwenye trending namba 1, maana toka alivyotoa wimbo na Zuchu kisha toa nyimbo zake kibao, hakuna hata mmoja ilifika trending namba 1 au views 1 million kwa siku hata mbili. Yaani sasa hivi ana hali ngumu sana huyu mwamba, lazima atembelee na upepo wa wasanii wadogo ili wampush aweze kufika mbali. Wasema mimi nacheka tu maana Tupac mpaka sasa yupo kimya, ila atakachokuja kukifanya kwa huyu binti hatukuja kuamini. Wasema anatafuta collab achafue nyimbo, maana akiona nyimbo inatamba anajipendekeza afanye remix aharibu ngoma za watu. Wasema uongo bana, unatupiga huyu dada hajui kuimba, tuacheni masiara. Wasema haya, kazi imeanza sasa kujipendekeza, anataka aombe collab, maskini wa Mungu, hali imeshakuwa ngumu kwake. Wasema sema huyo si anapendaga maziwa, sasa hiyo chocolate itakuwaje? Za moyoni hakuna ngoma kali hapo. Wasema anapenda wadogo wadogo, tusishangae akamchukua huyu binti kijana Rayvanny akajichukulia huyu binti akawa anamzagamua. Wasema hapa watu washaona chakula aisee. Naona wasanii kila msanii anajipendekeza kwa huyu binti ili amchukue. Taratibu tu utashangaa ashamchukua huyu binti. Maana hamchelewagi kweli kweli, nyie hamchelewi. Sasa kwamba haya mambo kwa kweli hapa hakuna ngoma kali, ni uongo bana, tuacheni kudanganyana. Huu ni uongo, uongo kweli kweli. Tuacheni kudanganyana kama ngoma ni kali wakati ni za kawaida. Ni za kawaida mno jamani, tuacheni utani, tuacheni utani bwana. Hizo ilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Huyu anasema kwamba jamani, mbona kama vile unatufokea, kwani lazima kila mtu asifie ngoma za huyu kwamba ni kali? Ngoma zingine ni kali, lakini kwa huyu dada nyimbo ambazo mimi nimeona ni nzuri ni moja tu, lakini sio zote ni ngoma kali. Tuacheni unafiki, hakuna ngoma kali hapo, ni za kawaida sana, ni za kawaida mno. Mwingine anasema kwamba Rayvanny anatafuta kolabo kwa huyu binti, anatafuta kolabo kwa huyu binti, analazimisha ili apate nafasi maskini. Sasa hivi nyota yake imeshakata, nyota imeshazima, nyota imezima kabisa, ndio maana ana force apate hata kakolabo na huyu binti aweze kurudishwa mjini. Jamani, wewe comment yako chini sekta nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi Tokeli Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info zaidi.